Mimi nataka niwaambie wanaume wenzangu kwamba si kitendo chema kumpiga mwanamke. Mwanamke ni ua ndani ya nyumba, eh? Kwanza wanawake ni mama zetu, wanawake ni dada zetu, wanawake ni ndugu zetu. Na mara nyingi sisi wanaume ndo tunakuwa tuna tabia mbaya. Unaweza ukafanya makosa 10 au 15 kwa mwanamke, yeye akasamehe. Lakini mwanamke akifanya kosa moja tu inakuwa tabu. Eh? Kwa hiyo tukae tusiwe na tabia ya kukaa kunyanyasa wanawake. Sio tabia nzuri, ni tabia za kizamani kabisa.
Jamani, jamani, karibuni tena. Välkomna, välkomna till ASOV TV. Som vanligt, ja, ni har Mama Jeanne, da Jeanne Masimango. Nawakaribisha tena kwenye ASOV TV. Najua mko wengi ambao mnatufata uko Congo RDC, uko Tanzania, Bujumbura, Canada, Holland, yo Bruxelles, France, yani sijui siwezi nikataja nchi zote. Nawakaribisha tena. Najua mko wengi ambao mnaandika, ambao mnapiga simu, mnasema Daja, jamani, tunapenda program za Kiswahili. Tunajaribu, si rahisi. Mnajua hapa tunaishi Sweden, kupata watu ambao wanazungumza Swahili, wanapenda kupita kwenye interview, si rahisi kama gisi mnafikiria, lakini tunajaribu. Tunawajali na ndio maana tunajaribu. Alafu mmesema tuliona wageni wetu, wasanii wetu hapo Sweden, vipi hauwezi kuwakaribisha? Na mimi nimekamata contact na wapartner wetu Almums Tetmet, ndio akasema hakuna shida, ni shemeji yangu kaka Claude na mke wake dada Amina ambao namsalimia kwa kupita hapo Albi. Wakasema hakuna shida, tutakuandalia wageni ufanye nao interview. Na leo niko na msanii ambao mnampenda sana. Najua mnampenda sana na mko na maulizo ambao mmeshatuma. Najua ulizo la kwanza linatoka kwa mama Maua Sifa hapo Roxford. Na huyo msanii nafikiri wenyewe mmemshamjua ni nani, mwenyewe sitamtaja kwa jina, nitaomba mwenyewe tu ajitambulishe. Karibuni tena kwenye ASOV TV. Karibu sana mgeni wetu, naomba ujitambulishe.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Suleiman Saidi Abdalla au ukipenda unaweza kaniita Suleiman Barafu.
Yeah. Sasa kwa majina unasema Said Abdalla.
Abdalla.
Sasa kama mimi leo nakuja kwenye kiwanja cha ndege hapo Tanzania, ngoja ndi moja kwa moja. Nikisema Said Abdalla, wanamjua huyo?
Unipate, unipate, unipate.
Wanampata?
Ila ukisema Barafu, utanipata.
Sikupati. Si ndio huko sasa unaficha mambo huko. Karibuni tena hapa tuko na kaka Barafu jamani, Barafu Suleiman. Si ndio hivyo?
Yeah. Yeah.
Sasa kaka Barafu, ngoja kwanza tuende hapa moja kwa moja. Najua maswali ni mengi sana. Sasa hilo jina la Barafu Suleiman ni jina ambalo baba yako na mama yako amekupa ama umelitoa wapi hilo jina?
Hili jina ni jina tu la mtaani, lakini ni jina ambalo limekuwa maarufu sana na mimi nikalifanya la kutafutia riziki, nikalifanya jina moja kwa moja la sanaa. Ni jina ambalo nimepewa mtaani na marafiki zangu mtaani. Lakini mtu ambaye amenipatia hili jina ni mtu maarufu sana, alikuwa hapa Tanzania, ni mwanamuziki, lakini kwa sasa hivi ametangulia mbele za haki, alikuwa anaitwa Banza Stone.
Yeah. Yeah, sasa kaka Barafu tumeshapata jina, lakini sasa kaka Barafu najua ni msanii mkubwa sana katika mji wa Tanzania. Naomba utueleze kwanza kidogo. Kazi yako ya usanii umeanza lini?
Mimi kazi ya usanii nimeianza zamani sana. Nimeanza kazi ya usanii tokea niko mtoto, lakini nilikuwa sijijui kama naweza nikaja kufika huku ninapokwenda. Lakini tokea niko mtoto nilikuwa niko katika kundi moja wanaita scout, kama unajua scout.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tulikuwa kule katika kundi cha scout, mara nyingi tukienda kambini kuna muda tunafanya campfire.
Ndiyo.
Ile campfire usiku tunawasha moto, alafu kila mtu anaonyesha kipaji chake. Kwa hiyo mimi nilikuwa naonyesha sana kipaji cha kuigiza.
Na hapo ulikuwa unachekesha watoto wengine.
Nilikuwa nawachekesha sana watoto wengine, na nilikuwa naigiza vizuri, na mwisho wake nilikuwa nisipoenda kambini mimi lazima waje kunifuata kwa ajili ya kwenda kuigiza.
Sasa kaka Barafu, we ni baba wa jamii ama vipi? Tueleze kidogo.
Mimi ni baba, nina mke na nina watoto watatu.
Naona unafurahia kabisa, hata unanieleza ni kicheko.
Kwa nini nisifurahi? Kwa sasa kwa nini nisicheke katika kitu ambacho kipo na uhakika?
Sasa naweza basi nikajua jina la wifi yetu.
Ama unalificha utaki yani?
Nilifiche la nini? Kwani umfiche mke wako?
Yeah.
Mimi mke wangu anaitwa Leine.
Sasa dada Leine mke wako naye ni msanii, kwani wasanii wengi saa hizi tunaona, unaona msanii anaenda kumuoa mwingine msanii.
Hapana, yeye sio msanii, sio msanii kabisa. Yeye ni mfanyabiashara. Hayupo kabisa katika sanaa.
Yeah. Leo uko na sisi hapa Sweden, umekuja kufanya nini mjini Sweden?
Nimekuja Sweden kwa ajili ya kufanya movie ya Usijisahau. Licha ya hivyo nilikuja katika project ya ASOV ambao tulikuwa kuna tamasha kubwa la usiku wa mwanamke. Unajua kwa mwanamke lazima mwanaume awepo. Kwa hiyo tukawa tuna perform pale live. Baada ya hapo tukapata vile vile mwaliko katika organization ya ukimwi. Tukaenda kutembelea pale, baada ya kutukubali nao tukafanya short film vile vile pale.
Sasa hapo ndio nitaka kusema kaka Barafu. Kwenye mkutano wa ASOV tumeona umefanya movie ama filamu ya unyanyasaji wa wanawake. Sasa we kama mwanaume una ujumbe gani kwa wanaume leo ambao wanawanyanyasa wanawake kwa kupiga kwa makofi ambayo inaonekana na kuwanyanyasa, wanasema kwenye Kiswedish psychisk, yani unamnyanyasa, sijui hata kwa Kiswahili wanasemaje, yani haionekani, lakini kwa matusi, kwa kumdharau, unyanyasaji wa aina hiyo, kama wewe vile mwanaume unasemaje?
Mimi nataka niwaambie wanaume wenzangu kwamba si kitendo jema kumpiga mwanamke. Mwanamke apigwi au mwanamke anyanyaswi. Mwanamke ni ua ndani ya nyumba, eh? Kwanza wanawake ni mama zetu, wanawake ni dada zetu, wanawake ni ndugu zetu. Kwa hiyo unapomnyanyasa mwanamke si kitu kizuri, eh? Mwanaume unatakiwa umsaidie mwanamke, sio kumnyanyasa. Na mara nyingi sisi wanaume ndo tunakuwa tuna tabia mbaya. Unaweza ukafanya makosa 10 au 15 kwa mwanamke, yeye akasamehe. Lakini mwanamke akifanya kosa moja tu inakuwa tabu. Kwa hiyo lazima tukae tujifunze, tukae tu balance kabisa kwamba wanawake nao ni binadamu, mwanamke naye anaweza akakosea kama unavyokosea, eh? Kwa hiyo tukae tusiwe na tabia ya kukaa kunyanyasa wanawake. Sio tabia nzuri, ni tabia za kizamani kabisa na haipendezi hasa kwa dunia sasa hivi.
Jamani, Darish Kanziko hapo Londres, Damami Manana Holland. Mnamsikia huyu ni kaka Barafu mwenyewe, si mwingine, huyu ni msanii wa Bongo Movie ambao yuko hapa mjini Sweden akiwasiliana na kaka Cloud. Yani kaka Barafu, naweza kusema yani leo tunaweza kukuhesabu kwa wasanii ambao wanapigania haki ya kina mama. Unasemaje?
Mimi nipo, ni mimi mmoja wapo, ya mmoja wapo.
Wewe upo? Yani leo tukishimama si wakina mama tunasema wanawake, tupo, yani tunasema tuko na kaka Barafu pia anashimamia haki.
Ya, mimi na siku zote ukimwona mwanamke bora, basi ujue kuna baba bora nyuma yake. Na ukimwona kuna baba bora, basi ujue kuna mwanamke bora nyuma yake. Sisi tunashirikiana, hauwezi ukawa bora peke yako. Lazima uwe na mwenzako, mkishirikiana ndo mnatengeneza kitu kikubwa.
Yeah. Kaka Barafu, wewe kama vile msanii najua mna nafasi kubwa ya kuelimisha jamii. Kitu naweza kusema kama unajua mambo ya unyanyasaji wa wanawake, wanaume wa Kiafrika sasa hivi wanasema wenyewe wanaongoza. Na kama vile wewe ukirudi hapa leo, kurudi Tanzania, ni ujumbe gani utawapelekea?
Kwa mimi kwanza naweza nikasema kwamba nimejifunza vitu vingi sana kuja huku Ulaya, hasa katika upande wa maisha. Nimekuja kukuta baba wa huku wako tofauti na wababa wa Afrika. Unajua sisi wa Afrika, maisha yetu unasubiri mama afanye kila kitu, wewe umekaa.
Mwenyekiti?
Umekaa, apike, apakue, atalishe watoto, sijui afanye nini, afanye nini. Lakini si huku. Huku nimekuta watu wanashirikiana. Mama akiosha vyombo basi baba atapika. Baba akienda kuchukua watoto, mama sijui anafanya nini. Mama yuko kazini, baba yuko nyumbani anasaidia watoto. Sijui wanashirikiana, ni maisha ambayo ni mazuri, yani mpaka unaona donge. Lakini sisi Afrika, mimi binafsi, hata mimi so nani, hata mimi nilikuwa nyumbani nikikaa, mke wangu anapika, mimi nasubiri nakula, yeye ndo asafishe nyumba, aoshe vyombo, sijui afanye nini, akafanye shughuli zake, atalishe watoto aende shule, watoto wakitoka shule awapokee. Kwa hiyo unakuta ana mzigo, ndio maana unakuta wamama wa Afrika wanazeeka mapema kwa kweli. Kwa sababu kila kitu wanafanya wao. Kweli wamama wa Afrika wanazeeka mapema. Unamkuta baba bado anajidai, anadai mama, lakini Ndio hivyo anatembelea elimu. Maisha. Kwa hiyo mimi sasa hivi nitakuwa ni mjumbe wa kwenda kuambia wenzangu maisha hayaishi hivyo. Maisha sasa hivi ni kushirikiana. Msaidie mwanamke. Kama anapika, basi wewe safisha nyumba. Kama anasafisha nyumba, basi wewe andaa watoto kwenda kupeleka nani shule. Na mimi nitakuwa naamka asubuhi sasa hivi naandaa watoto waende shule. Sina matatizo. Nimejifunza.
Jamani, mnasikia ambiance iko hapa ku plateau ya ASOV. Hii ni ASOV TV. Jamani, jamani, dada Amina, unasikia kwa wanawake wa Ulaya asema wazeeki. Yaani bado si bado tupo, si ndio hivyo?
Nyinyi mko fit.
Dada Rama, unasikia huko? Hii ni mafundisho ya ASOV TV kwenye ASOV Direct. Kaka Barafu, yani naona wifi yangu sasa hii ukirudi ataona mabadiliko makubwa.
Na atafurahi sana kwa kweli. Sana atafurahi sana.
Yaani sio maneno ya mdomoni mwako tu. Mimi nitaomba niwe na namba yake ya simu nihakikishe kabisa kama haya maneno nayasema ni kweli.
Takupa. Mimi nitakupa umpigie, wala usio na shaka.
Hii ni swali ambalo limetoka kwa wamama wa Linköping, ndio ametuma hili swali. Wanasema, dada Jane, naomba umuulize kaka Barafu kwa nini yeye akicheza filamu zake huwa anakuwa tu na, wanasemaje, anacheza mchezo ya huwa unapenda kucheza sana nafasi ya kigaidi gaidi, yani roho mbaya, kuumizana. Kwa nini? Ama ndio hivyo gisi huko?
Siko hivyo, lakini mimi ni mtu ambaye anapenda sana kucheka, ni mtu wa amani, mtu wa furaha sana, ni mtu wa kupenda utani katika maisha yangu ya kawaida. Lakini nikiwa kazini, mara nyingi wanapenda kunipa kasti zile kwa sababu nazimudu. Na siku zote msanii mzuri ni yule ambaye anafikisha ujumbe. Ukiona nafanya kitu mpaka wewe unakasirika, unanichukia, basi ujumbe umefika kwamba kuna watu wa design hii ya kwangu mimi wapo wa ukweli wanafanya hivyo vitu. Kwa mimi ndo nakuonyesha kuna watu wa design hii wanafanya hivi vitu. Kwa hiyo mimi ukiona mtu ananichukia kwamba anafurahi mimi binafsi kwa sababu nasema kwamba kazi yangu naoifanya basi naifanya vizuri, watu inawafikia.
Yani kaka Barafu ni mwingine kabisa kuliko ambao anacheza kama na nafasi ya kinyonga hivyo. Si ndio hivyo? Nafikiri hata Mama Dewilo anasikia huko ambayo toka filamu ile ya kinyonga ana anakuchukia vibaya sana.
Ukiona mama amenichukia basi mama ujue ujumbe ufika. Mama, siko hivyo, bali nilikuwa niko kazini. Usije ukakutana na mimi njiani ukanichukia bana. Au nikaja nyumbani ukashindwa kunipa maji au ukaniogopa. Hapana. Siko hivyo, nilikuwa niko kazini na ujumbe umefika.
Jamani, jamani, ni msanii wenu Barafu, eh? Si mnamuona peke yenu, isiwe eti oh, dajani mmetuletea mtu mwingine. Yeye ni mwenyewe kabisa Barafu. Pengine atatufanyia kitu kadogo kadogo, eh? Hata kicheko chake naona kinaonyesha kama ni yeye, si ndio hivyo tena?
Inatosha, ndo mimi.
Na kwa hiyo nataka niwashukuru nyinyi wote ambao mnazidi kututizama ASOV RDC hapo Congo, Dazawa, ASOV TV hapo Bujumbura, Danasi, Dabiju na kaka Weisam, yani salamu zenu naomba ziwafikie. Wamama wa Norvege, wamama wa Albi, wamama wa Bredenye, bila kusahau wamama wa France, da Jili Mubenga, salamu zenu naomba ziwafikie. Mko wengi sana, naamini mtaendelea kupata tu mambo motomoto, na karibuni kuna filamu ambayo kaka Barafu ambao ameicheza hapa, mwenyewe utataja jina. Nafikiri baada kama ni ya mwezi kama ni wiki, mtu anaweza akapata CD yake ama ikoje? Naomba mwenyewe ujieleze kidogo kwa watu ambao wanapenda kutizama filamu zenu.
Tumefanya filamu moja ni nzuri sana kwa kweli, naweza nikasema ni nzuri kwa sababu inatizamika kwa lika lolote. Yaani ukikaa na watoto nani mnakaa inaangalika. Sinema inaitwa Usijisahau na tumemaliza kushuti ni jana. Kwa hiyo kwa mujibu wa producer wangu Mina Baby ameniambia baada ya miezi miwili au miezi mitatu kazi itakuwa imekwisha. Kwa kazi ilichobakia sasa hivi ni upande wa wengine huko kwenye kuedit na nini, sisi tumeshamaliza kuigiza kama kawaida. Kwa hiyo ikiwa tayari basi tutajulishwa na kila mtu atapata kopi yake.
Na kwa hiyo nataka niseme tena asante kwa mme wangu, Papa Pot, nasema merci merci kwa yote, na watoto wote nyumbani, da Bernard, da Maeva na wakaka zao wote, nasema asante sana. Karibuni tena. Nafikiri kama mgeni wetu ana jambo lingine la kuongeza, la kumalizia, kama una salamu kwa watu wawili watatu, naomba nikuachie ufunge kipindi chetu cha leo.
Napenda kuambia watu wa Sweden kama unahitaji movie za kibongo, Au unahitaji vitu, yani ukihitaji movie za kibongo, wewe nenda katika kampuni ya Imus Entertainment pale utakutana na mkurugenzi wetu pale Mina Baby. Utampatia contact zako, utamwambia movie gani unaitaka, basi itakuwa rahisi wewe kuipata. Movie yoyote ya kibongo utaipata. Utapata kazi za kutoka ndani ya Imus na kazi zile ambazo zinatoka nje ya Imus. Itakuwa tunawarahisishia. Vile vile napenda kushukuru kampuni ya Imus kwa kufanya utaratibu wote na mpaka kulileta huku Sweden ikishirikiana na ASOV. Nawashukuru sana. Napenda kushukuru familia ya ndugu yangu Juma kwa ukarimu wao, vile vile familia ya Abdi kwa ukarimu wao. Kwa kweli watu ambao tulikuwa tuko nao karibu sana katika mwanzo tumefika mpaka mwisho tunaondoka. Siwezi kusahau kwa kweli Watanzania wote wanaoishi hapa Sweden au Afrika wote wanaoishi hapa Sweden, kwa kweli wakarimu. Watu wa Sweden kwa kweli ni wakarimu. Nashukuru, nimefurahi, nimekuja hapa, sijabuguziwa na mtu, sijabuziwa, sijafanya kitu chochote ambacho cha kijamii wala nini cha kukera. Kwa hiyo nawashukuru wananchi wa Sweden kwa kweli, nimefurahi na nitakuja tena siku nyingine inshallah nikipata mwaliko. Asanteni sana.
Ni mnasikia ni msanii wetu kutoka Tanzania, ni kaka Barafu ndio tulikuwa naye hapa leo, na najua mko wengi ambao mnafurahi. Mliandika wengi na mimi nikasema nitawaahidi, na kaka Barafu alikuwa na roho nzuri kama kawaida, hata hiyo mambo ya nafasi anacheza kama kinyonga hiyo anamzingisia. Mwenyewe mmeona tu hapa amechekesha, yani hata amekubali kuja kwenye plateau yetu leo.
Shuka mkakomesha kucha.
Na kwa hiyo nasema asante sana kwa wote ambao wametizama, na nyuma ya kamera nina yule ndugu yangu ndio yuko hapa Klaus na dada Mina Baby.
Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo,
Nasema asante sana kwa yote ambayo mnazidi kuituwezesha.
tuamke kimawazo, tunaweza wanawake na ASOV kwa pamoja, oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu.
Lakini kesho itakuwa ni ASOV Itakuwa Sasa Sweden, Sweden, Sweden. Itakuwa
Oh, wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele, wanawake.
Sweden. Itakuwa Sweden. Itakuwa